Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa kuwa nafasi hii ya kuzungumza maneno machache. Nazungumza kuhusu kumkumbusha Bwana mahitaji yetu wakati tunamuomba, na tusimwache apumzike bila kumwambia mahitaji. Nataka nisome maandiko yameandikwa Isaya 62 mstari wake wa 6 karibu mwisho wake na mstari wa 7. Wa 6 karibu mwisho wake inasema, ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Mstari wa 7, wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Tuombe. Mungu Baba yetu uishie milele na kushukuru kwa kunipa ujasiri niongee kuhusu kukukumbusha maneno bila kugoma. Utupe hekima na ufahamu ili tuweze kukutumikia kadiri ya mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba. Amen. Mara kwa mara tunakuwa tukiomba na kusahau na tunaona kama tumemaliza mambo. Lakini najua bidii yetu wakati tunazungumza nawe, wewe ututegea sikio na usikia maombi yetu. Bwana, utupe hekima na ufahamu ili tuendelee kukutumikia. Wale wenye bidii ya kukuomba uwape hekima na ufahamu na upendo wa kukutumikia. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili, wa kwanza 4 mstari wake 10. Naye Yebusi akamulingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kunishibisha hizo kunishindisha hii enzi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamujalia hayo aliyoyaomba. Wapendwa, mara nyingi wakati tunaomba kama wengine kama kudhania, lakini tujue tunaomba Mungu Baba yetu mwenye vyote, na kama vile mwana azungumzaye na baba yake ndivyo tunazungumza na Mungu Baba wetu. Waraka wa Warumi 6 mstari wake 12. Dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanao na mauti, hata ika sitii tamaa zake. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali itoeni wenyewe kwa Mungu kuwa walio hai baada ya kufa, na viungo kwa Mungu kuwa silaha za haki. Miili yetu na viungo vya miili yetu inastahili kuwa silaha za kutenda kazi ya Mungu. Isiwe ndio viungo visiwe ni itawalwe na tamaa za mwili ya kutenda dhambi. Mstari wa 14, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi Kwa sababu hamuwi chini ya sheria, bali chini ya neema. Wapendwa, tukijitenga na chochote kiitwacho dhambi, tutakuwa wa kumpendeza Mungu na maombi yetu itakuwa ikienda direct, kwa maana dhambi huzuia maombi yetu. Kwa sababu huyo, nataka usikie maneno imeandikwa Marko 11:24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, yatakuwa yenu. Leo nifike hapo na niulize maswali matatu. Je, wewe unaniona na unanisikiliza, ushamwamini Yesu Kristo akawa mkombozi wa maisha yako? Swali la pili, ikiwa uliamini sawa, na ikiwa hujaamini, amini saa hii nikiomba uwe mwokovu pamoja nami. Swali la pili, huenda ikawa uliamini na ukatenda, ukaanguka kwenye dhambi na hujapata msamaha. Kama ni kweli, ungama dhambi zako na utapata msamaha, kwa maana yeye atuambia yeye ndio avutaye dhambi zetu na hatazikumbuka tena. Na vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndio itakuwa dhambi zetu mbali nasi. Neno la Mungu linatuambia Yesu wakati alikuwa hapa duniani, Mathayo 6 mstari wa 19, tusijiwekee hazina yetu hapa duniani, kutu zinaweza kuharibu na mwizi anaweza kuingia na kuiba, bali tujiwekee mbinguni. Na naamini wewe hujawahi kuona ngazi ya kupanda upeleke mali yako huko. Leo nataka nikwambie mahali ngazi ilivyo ili uweze kuelewa. Midomo ya wahubiri wale wanakuhubiria ukasikia umesaidika ni posta ya kufikisha mbinguni kwa Mungu. Na nataka uelewe, sikwambii wahubiri wale wanauza vifagio. Hapana, hawa hawajui nguvu za Mungu, hawajui nguvu za shetani. Na wale wanauza mafuta, mimi sikwambii hawa. Mimi nakwambia, hata niliona mwingine anauza mapanga ya kukata shetani. Hawa ni watu wamepotoka na hawajui kile wanaongea. Wanatafuta pesa kwa njia haistahili. Nataka kukwambia Mungu, wachungaji wale walioitwa kulingana na mapenzi ya Mungu, kulingana na waraka wa kwanza wa Korintho 8 mstari wake 28. Nasi twajua mambo yote hutendeka kwa wale wampendao Mungu, wale walioitwa kulingana na mapenzi yake. Hawa ndio na wahubiri nakwambia ukule mali yako na wao. Midomo yao ni posta ya kufikisha mbinguni. Na nitakwambia kimaandiko, kwa maana sisi tunafanya kazi hapa duniani kwa niaba ya Yesu akiwa mbinguni, na anatuona, na anatutegea sikio, na anatusikia. Neno la Mungu lasema hivi, Wakorintho, Wagalatia 6 mstari wake wa 6 na wa 7 na mstari wa 9 inasema hivi: mwanafunzi wa ile neno na amgawie mkufunzi wake vitu vyake nzuri wakule naye. Mstari wa 7, msidanganyike kwa kuwa Mungu hadhihakiwi. Mstari wa 9, tusichoke na kutenda mema. Wakorintho wa kwanza 9:13 na 14 yasema hivi: wale waliofanya kazi ya hekalu walikula vitu vya hekalu, na wale waliofanya kazi madhabahuni walikula vitu vya madhabahu, kwa kuwa kuna sehemu yao. Mstari wa 14, Bwana Mungu Yesu mwenyewe akasema, mhubiri wa Injili atakula Injili hiyo, kwa maana mfanyikazi anastahili mshahara wake. Mhubiri anaokuhubiria ukasikia umebarikiwa ni mfanyikazi yako, na yeye hana kazi ingine. Kazi yake ni kuhubiri Injili, watu waokolewe, wapate uzima wa milele. Tukule, mkule mali na wahubiri hawa. Na mimi nakwambia, sikwambii wale Wanauza vifagio au wanauza mafuta. Na hata wale wanauza mapanga. Nakwambia wale walioitwa kulingana na kusudi ya Mungu, kulingana na maandishi wa Korintho wa kwanza 8 mstari wa 28. Nasi twajua mambo yote huja pamoja na kuleta wema kwa wale wampendao Mungu, wale walioitwa kulingana na kusudi yake. Hawa ndio mimi nakwambia ukule mali yako na wao. Tumeruhusiwa kula mali yako, si kwa kunyakua, utupe na uwe na upendo ukitarajia kupata baraka. Tunahubiri kwa niaba ya Yesu Kristo hapa duniani, akiwa pale mbinguni na anatuona. Mpendwa, nitegee sikio. Kwa kuwa maneno hayo nakwambia, pengine unaweza kuyachukua kwa mzaha, lakini nakwambia maneno hayo. Kama Mungu wewe amekupea kazi ya kufanya biashara, Mungu amekupea umtumikie na kile unatoa pale. Kama ni kuajiriwa, baada ya siku 30 unapata mshahara, kile unatoa pale ukule na wao, ukule na mtumishi wa Mungu. Na nataka unitegee sikio. Na ikiwa unafanya biashara, ujue kuna wengi wanataka kufanya biashara na hawawezi. Wengine wanataka kazi na hawaajiriwe. Mbona wewe ukapewa hiyo? Si ujue ni Mungu amekubariki. Nataka ujue hivi, neno la Mungu linasema hivi, wale wanaofanya kazi madhabahuni wanakula madhabahuni, na wale wanafanya hekaluni walikuwa wanakula hekalu, na mhubiri anakula mahubiri yake. Sasa nataka unielewe hivi. Sijui kama wewe umewahi kuuliza Mungu, umeniita lakini unipea kipawa gani cha kumtumikia? Mimi ni mhubiri, saa hii unasikia mimi naongea. Na sisi wahubiri hatujapewa kipawa moja kile mmoja. Hapana, kuna wahubiri wa kuombea wagonjwa, kuna wahubiri wa kutabiri, kuna wahubiri wa kuhubiri Injili watu waokolewe. Kile mtu, kuna vipawa 17. Kile mmoja ana kipawa chake tofauti. Mpendwa, nataka unitegee sikio. Na kiwa hujajua, enda mbele ya Mungu, upige magoti, uombe msamaha na umuulize, je, uliponiita ulinipea kipawa gani nikutumikie nacho? Kwa maana Yesu yuaja. Wacha nifike hapo siku ya leo, kwa maana naomba ili Roho Mtakatifu apeleke ujumbe kwa wale wanaostahili. Sauti yangu itanyamaza, lakini Roho Mtakatifu apeleke ujumbe. Tuombe. Mungu Baba yetu uishiye milele, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii niweze kuzungumza maneno ya kuwasaidia wasikilizaji wangu. Nipe hekima na ufahamu na kukumbuka maandiko mahali imeandikwa. Sauti yangu yanyamaza, Roho Mtakatifu apeleke ujumbe kwa wale wanaostahili. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mkombozi naomba na kuamini. Amen.